Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Yesu asifiwe mama.
Amina Deb.
Aha. Tunaona kwamba wewe ni mmoja wa waimbaji ambao wamewakilisha wengine hapa leo.
Yeah.
Nini watu watarajie kutokana na hii festival?
Cha kwanza cha watu kutaraji kutoka hapa viwanja vya Mwembe Yanga kwenye ground nzuri sana ya Temeke, cha kwanza ni kubadilika kwa vijana ambao nafikiri watu wengi wamekuwa wakinyoshea Mwembe Yanga kidole kwamba pale kuna mateja, pale kuna watu sijua vitu gani. Lakini wacha nikuambie kwamba huu ni wakati ambao Mungu ameamua kuhudumia eneo la Temeke. Mungu ameamua kuigusa Mwembe Yanga. Kwa hiyo mimi nikuaminishe tu na kukuambia kwamba yani kwa wewe kutoka kwako kuweza kuja hapa katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga, vipo vitu vikubwa sana Mungu ataenda kufanya. Mimi mwenyewe ambaye ni mwimbaji na nimekuwa nikiimba gospel industry kwa muda wa miaka 25 sasa. Kwa hiyo ninayo furaha kwamba nitaenda kukutana na vijana na wazee wenzangu vijana, nitaenda kukutana na watu tofauti tofauti, lakini nikwambie mafuta yaliyoko ni zaidi ya mafuta ambayo nilikuwa nayo hapo mwanzo. Kwa hiyo kutakuwa kuna shangwe za kutosha hapa. Yaani ndio maana nilikuwa nasema hata kama ulikuwa na makeup utatoka hutajua kama ulikuwa na makeup, kama uliweka makeup kutokana na shangwe itakayokuwepo. Yaani ni furaha zaidi ya furaha katika eneo hili la hapa Mwembe Yanga.
Sawa sawa, lakini pia madam, tumeona katika jamii yetu sisi wa Tanzania, tunajua ni jambo la muda mrefu linatokeaga, lakini tunaona limeanza kujirudia tena, au wenzetu maalbino wanafanyiwa hivi, wanatekwa na nini. Nyinyi kama wewe mwimbaji unachukua nafasi gani basi pengine kukemea ama kuzungumzia hili jambo?
Kwanza ninashukuru ofisi ya wanasheria na ofisi ya Mama Samia kwa kulishikilia mkono jambo hili. Kwa sababu albino ni watoto wetu Albino ni ndugu zetu.
Kabisa.
Hata mie kwenye familia yetu kuna albino.
Sahihi.
Kwa hiyo sio watu wa ajabu. Sio watu wa kutisha. Ni watu ambao ni watu wenye haki kama mimi nilivyo na haki, na wao wana haki pale pale. Kwa hiyo nimefurahia kwamba kwanza limejitokeza mapema kabla hata tujaanza purukushani zaidi za uchaguzi.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo wale ambao wanatumiaga mambo hayo, wacha nikwambie si kweli. Kwa sababu huyu mganga anayekwambia sasa hivi upate viungo vya albino, yeye alikuwa wapi kabla? Kipindi chote kuna utajiri gani ameupata? Lakini ukimwangalia na umaskini ule ule. Tusidanganyike, hawa ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Nishukuru sana wizara husika kusimamia jambo hili na kulipiga vita kabisa. Hata mimi Miriam Lukindo Mauki ninapiga vita, hawa albino wana haki. Tena ili kuonyesha kwamba wana haki, ni muombe Mama Samia hawa watu wapewe uongozi, tuwaone bungeni ili waone si watu wa ajabu, hawang'ati hawa, hawatishi hawa. Tukutane nao bungeni, wapewe hata kama ni zile bunge za kupewa, sijui zinaitwa nini zile Viti maalumu, wapewe hivyo viti maalumu, wawekwe kwenye vitu husika vya serikali, ofisi za mitaa, watendaji wa nini, wawepo humo na wao, ili tuweze, yani wakiwemo humo itaondoa hiyo hali ambapo imekuwa ikionekana kwamba si watu muhimu katika nchi ama katika jamii inayotuzunguka.
Viti maalum.
Yes.
Lakini hapo hapo nikikazia, watu wengi wanahusisha mauaji haya na mambo ya kisiasa, hii uchaguzi na nini. Kuna ukweli pengine?
Ndio maana nimesema kwa sababu tumeshaona sisi ni Watanzania na tunasema ukweli. Tumeona hivi vitu vikitokea sana kipindi cha uchaguzi.
Yes.
Kwa hiyo ni wakanye jamani, huwezi ukapata cheo cha uchaguzi kwa kupitia kumwondoa mtu mwingine. Tena nikanye kwa sababu kuna wale ambao wanasikika. Ni yule mtoto amesikika, haya na wale wasiohusika mara binvu tunaona hawapo mitaani, hawapo majumbani. Nikanye, si sawa ili swala. Wewe pambana, kama unataka kupata cheo chako pambana. Pambana katika usahihi ili uweze kuwekwa katika mahali sahihi. Yes, unapokaa kwenye cheo kwa kumwaga damu ya mtu mwingine kwa kufanya vitu vya ovyo, wale cheo chako kitakuwa hakina maana. Utakaa hapo kwa shida, utawapa shida wajukuu na wajukuu zako, kutokana wataanza kuilipia dhambi yako ambapo haikuwahusu.
Yeah.
Sawa, tukiachana na hilo sasa, wewe kama mwimbaji tunajua nao utaenda kuperform kwenye hii festival. Umejipangaje sasa kuwapa watu burudani? Tunajua wewe ni mwimbaji wa muda mrefu kama ulivyosema, watu sasa watarajie nini kutoka kwako?
Kama ambapo nimesema kwamba mafuta yaliyoko sasa hivi ama kiwango Mungu alichonipa sasa hivi ni tofauti na kile ambacho nilikuwa hapo mwanzo. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu kwamba jamani, njoo wewe ujionee, njoo wewe ujionee. Mimi sikuitwa sana sana kwa watu walio ndani, nimeitwa humu humu mtaani ndo kwangu. Kwa hiyo njoo jionee, tutaimba wote nyimbo ambazo kila mmoja anazijua na tutamtukuza Mungu, yani mwanzo mwisho itakuwa ni fire fire.
Wewe ni mmoja wapo wa waimbaji, lakini je, unaweza kututajia waimbaji wengine wapi ambao watakuwepo hapa siku hiyo?
Okay, waimbaji wengine ambao watakuwepo katika hapa Mwembe Yanga, atakuwepo Rose Muhando, atakuwepo Boaz Danken, atakuwepo Julia Wilkanda na nitakuwepo na mimi Miriam Lukindo Mauki. Na sisi huwa tunashirikiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo itakuwa kitu cha kizuri sana chenye umoja mzuri sana. Yes.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.